Leo kuna watu nataka niwaseme kidogo. Kuna watu wanataka tenda, waga wanakuja wanakuwa wanatenda labda ya PC, labda PC, labda wanakuta 20, wengine 50, wengine 100. Anakucheki vizuri kabisa WhatsApp, anakwambia hizi PC unazo, anakutumia labda ile nanili list ya PC anazozitaka. Kweli wewe unamwambia hizi PC labda ninazo, anakwambia hebu nijue bei zake alafu niandikie invoice unitumie. Mfanya biashara wewe unaandika chapchapu nini, unampa bei nzuri, alafu unamtumia invoice, atokei tena, yani anapotea. Sasa hichi kitu nimekipitia sana zamani ya miaka 2023 24, lakini baadaye nikaja kuusoma mchezo. Ipo hivi, mtu yeyote ambaye anataka kufanya biashara na wewe ya oda nyingi, kwa experience yangu mpaka sasa, kama anataka kufanya kazi na wewe, elewa anataka kufanya kazi na wewe, atakufuata mahala ulipo. Yaani mfano mtu ana oda ya PC 100, afu atume tu invoice kwamba niandikie invoice tufanye biashara. Mara nyingi inakuwaga, ndio maana kama utakuwa umefanya hicho kitu utakuwa umeona, yani unakuta katika hata 20 zilizotiki ni mbili. Wengi wao wanakuwa wanafanya vile kujua price range ambayo ya mtu aliyempata aweze kunegotiate naye, na wala sio kwamba anataka kukuungisha. Kwa hiyo inakuwa ni kama usumbufu. So mtu wa namna hiyo akikutafuta anataka order, cha kufanya mwambie fika ofisini. Mwambie yes, we can give you this product, lakini fika ofisini tufanye biashara. Kama yuko serious atakuja, na akija mtafanya kweli biashara. Na ndio kitu ambacho sisi tunakifanya sasa. Mtu akitafuta order, si anataka tutumiane WhatsApp, we don't do that. Unataka tufanye kazi, njoo ofisini unaona na mimi tukubaliane. Hiyo ndio inakuwa ndio sure work. So just an insight kwamba ukiona mtu anafanya fanya hivyo, mara nyingi wanakuwa wanataka kujua price. So don't get used to them. Kama anataka kufanya biashara na wewe, anatakiwa akufuate, mfanye kazi and udeliver kama ambavyo anahisi kwamba unaweza ukadeliver. Yeah. Hi. Umechukua?